Karibu kwenye Shabiki Mchambuzi kutoka Malaika TV. Mimi naitwa Maganga Junior Quality. Washikaji sasa hivi wananiita Pengo Mtawala. Na ukizungumzia michezo basi hapa hapa ndani ya Malaika TV tunakutana kwenye Shabiki Mchambuzi. Huwa nakwambia hivi, endelea kusubscribe channel yetu kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yanafuata kutoka Malaika TV. Leo mimi nataka nipige story na kama ambavyo nimekujuza last week ni kwamba bado tunaendelea kujua je, kitapigwa ama akipigwi. Si ni siku chache sana zilizopita hapa nyuma tokea bodi ya ligi iweze kutangaza mchezo baina ya Simba na Yanga kwamba dabi itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa sita, lakini bado kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika tasnia ya mpira wa miguu. Hiki ndio kipindi pekee ambacho kinakupa fursa ama nafasi wewe shabiki wa michezo kuweza kuchambua kwa weledi kile ambacho unakiona kinaendelea katika mpira wa miguu. Hivi sasa mambo ni mengi sana, lakini kikubwa na cha msingi ambacho inabidi ufahamu mtazamaji wa Malaika TV ni kwamba bodi ya ligi tayari wameshatangaza tarehe ya dabi ambayo ni tarehe 15 ya mwezi wa sita, lakini maswali ni mengi sana kwa sisi mashabiki na wachambuzi ambao tuko huku mtaani. Tunataka kujua je, kitapigwa ama akipigwi? Hii ni Malaika TV na huu ni wakati wa Shabiki Mchambuzi. Na kuambiaje, endelea kusubscribe channel yetu ili uweze kuyapata mengi mazuri. Na kuelekea dabi ambayo tayari bodi ya ligi wametangaza ambayo itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa sita, mimi bado napiga stori na watani wa jadi hapa, nazungumzia mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga. Leo Malaika TV tuko live kutoka maeneo ya Kimara na hapa niko kwenye moja kati ya banda ambalo limejaza mashabiki wa kutosha. Nazungumzia V8 Sport Arena. Mimi naamini hapa kwamba leo pia tutapiga stori za kishabiki na stori za kichambuzi kuelekea dabi ya tarehe 15 ya mwezi wa sita baina ya Simba na Yanga. Hii ni Malaika TV na hapa ndo mahala pekee ambapo unaweza kupata habari za ukweli za kimichezo. Na kuambiaje, endelea kusubscribe channel yetu, andika Malaika TV tu hapo katika YouTube channel yako ili uweze kuyapata mengi mazuri. Leo nataka kujua tena, je, kitapigwa akipigwi tarehe 15 ya mwezi wa sita? Hii inakuja mara baada ya bodi ya ligi kutangaza tarehe rasmi ya dabi kwamba ni tarehe 15 ya mwezi wa sita. Bado niko V8 Sport Arena na hapa niko na mashabiki wa Simba lakini pia niko na mashabiki wa Yanga. Nataka nifahamu, je, tarehe 15 ya mwezi wa sita kitapigwa ama akipigwi? Karibu sana mzee wangu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mechi ya dabi hatuchezi sisi wananchi, hatuingizi timu.
Kwanza kabisa kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Mohamed Mketo wa Kimara vyumba vinane.
Ndio. Na mwenzangu hapa Daudi Isaya.
Naitwa Daudi Isaya.
Hem, tumsikize mzee. Mzee anasema kwamba akipigwi. Ni kweli akipigwi tarehe 15?
Mechi hatuchezi sisi, wewe unatujua Yanga tulivyo sisi bwana, hatuna mbambamba, kwa sababu makosa hakuyafanya Yanga, wenye makosa wanajulikana. Kwanza ilitakiwa kwanza itolewe taarifa nani aliyefanya makosa yale, kutokana na mechi kuto kucheza. Kafanya Yanga, kafanya Simba, imefanya bodi ya ligi. Sasa taarifa haijatolewa, leo hii inatangazwa mechi kama ipo, sisi hiyo hatuelewi.
Asante mtazamaji wa Malaika TV kupitia Shabiki Mchambuzi, liko na mashabiki wa Simba na Yanga. Mzee anasema kwamba tarehe 15 wa mwezi wa sita akipigwi. Niko na mashabiki wa Simba pia. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Tufahamiane kwanza, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Steven Tumaini.
Steven Tumaini.
Natokea Kimara Vinane.
Kimara V9. Okay, na jamaa hapa Kisheti, shabiki lialia kabisa wa Simba au vipi?
Mimi naitwa Kisheti. Simba mnyama.
Na niko na mwanetu pia kapiga jezi kabisa kuashiria kwamba amejiandaa vilivyo. Mambo vipi?
Poa poa.
Wanakuita nani?
Elisha Wilson.
Nataka nifahamu, bodi ya ligi wametoa tarehe rasmi ya mchezo wa dabi ambao ni tarehe 15 ya mwezi wa sita. Je, kitapigwa ama hakipigwi?
Lazima kipigwe.
Kwa nini?
Kutokana na bodi ya ligi walivyopanga ratiba wao Yanga, ni kwa nini wakatae mechi ambayo iko kwenye ratiba?
Sio kwamba wanasema nyie mara kwanza ndio mliogopa na hivi na vile, nini ambacho kinaendelea hapa kati hapa?
Hapana, ni swala la ratiba kuzingatiwa.
Unatuambiaje pia blaza hapo tarehe 15 mwezi wa sita, je, kitapigwa?
Mechi lazima ipigwe. Uona unatakaje pointi tatu bila kumkaba Mpanzu? Lazima umkabe Mpanzu upewe pointi tatu. Hujakaba Mpanzu, hujakaba Mutale, unataka pointi tatu. Njoo uwanjani, usipokuja umekimbia, umeogopa.
Okay. Jana ameongea moja kati ya viongozi wa TFF na ametoa baadhi ya madhara ambayo yanatokea endapo labda itatokea klabu yenu ya Yanga kutopeleka timu uwanjani. Wewe unalizungumziaje hilo?
Hakuna madhara yote yatakayotokea, kwa sababu kwanza sisi sio tu ile kwanza, sababu kwanza zitamko kwa nini mechi haikuchezwa. Narudia tena, aliyekosea Simba, aliyekosea Yanga au bodi ya ligi. Mnaka hapa kuna kitu hapa kimejifunga hapa. Sasa lazima kwanza kitamko hapo ndio ipango mechi.
Okay. Haya, kupitia shabiki mchambuzi pia blaza, unatuambiaje hapo? Tarehe 15 ya mwezi wa 6 mnapeleka timu ama inakuwaje?
Sisi tunapeleka timu, tunacheza. Wao wasiseme wachezi, au lazima wacheze. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi ukapewa pointi 3 hujamkaba Elie Mpanzu.
Okay.
Hujakumbana kipa wao ule Diala ule. Lazima adake faulo ya Ahoua. Hujadaka faulo ya Ahoua unasema wewe bingwa, bingwa gani? Bingwa lazima umkabe Elie Mpanzu. Ndio tuone kwamba wewe kweli bingwa. Sasa wao wakisema wachezi, sisi tuna uhakika watacheza tu. Na kila siku wanakaa na tukimbia kimbia. Kama wanaona kabisa wachezi, Bunju walikuja kutafuta nini? Kama walikuwa wanataka mechi na sisi, Bunju walikuja kutafuta nini? Sina maana walikuwa wanataka wacheze mechi. Sasa bodi ya ligi wameweka tarehe. Lazima waje uwanjani. Hizo kelele tu.
Okay, nataka nirudi kwa moja kati ya mashabiki wa Yanga ambao niko nao hapa kupitia Malaika TV, shabiki mchambuzi. Hivi hizi heka heka na mvutano hapa na pale, hatuoni kwamba inapoteza ule mvuto wa ligi yetu ya Tanzania? Hii mara hao wanapeleka timu, hawa wapeleki timu, hatuoni kama tunapoteza ule mvuto wa ligi yetu?
Mimi binafsi ninavyoona kwa hii game Yanga hataenda kabisa uwanjani, lakini pia Yanga akienda uwanjani, mimi kama mshabiki wa Yanga sitoshabikia tena mpira wa Tanzania kuanzia siku hiyo.
Kwa hiyo nyinyi kama wana Yanga mmejiandaa kutoshabikia tena. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mmejiandaa kutoshabikia tena klabu ya Yanga endapo itaenda uwanjani.
Ndio. Mimi na yani ushabiki naacha, yani ushabiki mwisho siku hiyo yani. Sijai jezi Yanga shabikie mpira tena wa Bongo.
Endapo Yanga sio wataamua imeenda imerudi, umefanyika utaratibu na Yanga wataingiza timu uwanjani, unafikiri nani ambaye anaweza akaimaliza dabi kwa mapema zaidi pale siku hiyo?
Kaka, huwezi kuwa, yaani wewe mwenyewe unaona picha unaiona kama kakando Almasri. Sawa, wamekandwa wakubwa wote Afrika. Asikandwe Yanga, Yanga na ndio maana hawataki kuleta mechi. Sababu wanaelewa Simba sasa hivi yuko finali, wewe mwenyewe unajua, si ndio? Finali ya Confederation, si ndio? Wao hawataki kuleta kwa sababu wanajua ubora wa Simba sasa hivi ulivyo. Sawa, eh? Na pia majeraha wanayo kibao, wanajua hicho ndo wanachokiogopa. Wachezaji wao kwanza umri tayari wamesha age go. Na ndio maana hawataki kuleta mechi uwanjani. Consistency ya kiwango cha Simba ndio kinafanya Yanga wasipeleke mechi uwanjani. Yaani hicho ndo natakiwa uelewe. Umeona?
Mzee wangu, na umemsikia shabiki wa Simba hapo anaposema.
Nasikia.
Wewe unasemaje kwa upande wako kwenye hilo? Anasema kwamba tayari umri ushaenda kwa baadhi ya wachezaji wenu pale Yanga, ndio maana mmekuwa mkisuasua na visingizio vimekuwa ni vingi, hamtaki kupeleka timu uwanjani. Ni kweli hilo?
Unajua ndugu mwandishi, hawa Simba wasikilize kwa umakini hawa. Hawa yaani mechi wamefanya figisu figisu kwa makusudi ili kutaka kwamba waingie mlango wani utoke barazani. Ile siku ile hawa walikuwa wote lazima hawatoboi hawa. Sisi tuna wachezaji kwanza, wao tunao wachache ambao wazee na tunao wengine ambao ni damu changa. Hawa sisi hatuwezi hata mechi kwa mfano tuingize timu leo hawa. Hawa hawatoboi hawa. Wewe unafanya mchezo na Aziz Ki, unafanya mchezo na Master Nzengeli, unafanya mchezo na golini kule mzee Mdaka Mishale.
Mzee anasema hata leo wakiamua ukifanyika mchakato wakiingiza bado wana uhakika kwamba kuwafunga nyinyi. Wewe unalizungumziaje hilo?
Hilo ni uongo. Kwa sababu gani? Wao Yanga kama Yanga washaona kabisa pale Elie Mpanzu pale mbele kwenye goli tunaye Kamara. Kwa hiyo wao kikosi chao wazee wamekuwa wengi, maana hiyo wanaogopa si vijana damu changa. Kwa hiyo hawawezi kuleta timu uwanjani kwa sababu wanaona kabisa wanaenda kuzidiwa uwanjani na kufungwa magoli mengi, si chini ya 3.
Okay. Hii ni Shabiki Mchambuzi ya Malaika TV. Narudia tena, hii ni Shabiki Mchambuzi ya Malaika TV na Swali kubwa ni kwamba kitapigwa akipigwi. Niko na mshikaji wangu hapa amevalia jezi ya Barcelona. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Wanaita Kasias Baraka mwenyewe.
Tayari bodi ya ligi wametangaza kwamba tarehe 15 ya mwezi wa 6 inabidi tupeleke timu uwanjani, sisi mashabiki tuweze kushuhudia pale. Wewe kama shabiki wa Simba unasemaje?
Kinapigwa.
Kinapigwa bila uoga kabisa.
Kinapigwa bila uoga, kwa sababu mwenye maamuzi ya ligi ya kusimamia, mwenye aliyepewa dhamana ya kusimamia hii ligi ni TFF, ambaye amempa dhamana bodi ya ligi kusimamia mechi zote hizi, na bodi ya ligi tayari ameshapanga tarehe, na hiyo tarehe ishapangwa. Basi kwa sababu wao walienda kushtaki mashtaka CAS wamewarudisha huku. Bodi ya ligi walisema wanafanya uchunguzi. Kwa wao wasubiri ripoti ya uchunguzi. Tarehe ipo, wao wamepangiwa tarehe, wanaweza wakapewa ripoti kabla ya tarehe ya mechi au baada ya tarehe ya mechi. Kwa hiyo ripoti ya matokeo ya uchunguzi itakuja, waisubiri. Kwa nini ilikuwa ile mechi maanake sababu iliyoahirishwa ya kwanza ilitolewa kwa sababu za kiusalama. Sasa sababu za kiusalama upi? Uchunguzi ukikamilika watapewa ripoti, lakini mechi ipo pale na mama mgeni rasmi.
Haya, umemsikia jamaa hapa anasema. Wewe uko unasemaje kwa upande wako? Nataka tumalize nawe. Nataka nimalize na shabiki wa Yanga pia niambie neno la mwisho. Bwana, kitapigwa akipigwi.
Sasa mimi maneno yangu ni yale yale, nimekwambia hiyo game HATUCHEZI. HATUCHEZI.
Yeye ndio kiongozi wa Yanga.
Sio kama kiongozi wa Yanga, tumeshasema sisi kama wana Yanga, yani wana Yanga wote tumesema hiyo game haichezwi.
Wewe uisimamii Yanga, sio kiongozi wa Yanga. Kwa hiyo wewe hii ngoma hii watajibu wale viongozi, kwani vingapi wanaambiwa? Kwani wamesema vingapi? Na baadaye wamekuja uwanjani, baadaye wanapata mkumbo. Watakachosema viongozi wakisema hatuchezi, wana mwishoni wanacheza. Kwani iliyopita walisemaje? Hawaleti timu, wakaleta wakashinda goli moja ya Morrison. Si walisema wacheze?
Ni kweli kabisa. Sasa nataka uniambie, endapo mchakato ukifanyika na timu zikienda zote uwanjani siku hiyo, wewe kama mwana Simba, hebu niambie watu watatu ambao unaamini ya kwamba hao watatu ndio watakuwa wa kwanza kuweza kuimaliza dabi.
Dabi kama dabi ukizungumzia ni mechi ngumu na ina matokeo yake.
Ni kweli?
Ile mechi inaweza ikaisha nyau nyau, inaweza ikaisha Simba kashinda. Yaani hiyo kama una beti mpe Simba ashinde asuluhu. Ngoma Elie Mpanzu, yani tuta lipo kwa sababu wachezaji wetu sio mabondia. Si hatujasajili kina Mwakinyo. Akiingia kwenye 18 Kibudeni, si ukimgusa analala na refa anaweka tuta. Wana golikipa wa kuzuia penalti ya ua.
Unasemaje mzee wangu? Mambo vipi?
Safi.
Wanakuita nani?
Wanaita Nixon Joseph Bartolomeo wa Simba.
Shabiki wa? Ehe, karibu Malaika TV kwenye Shabiki Mchambuzi, niambie.
Naam.
Kitapigwa akipigwi?
Game ipo.
Game ipo.
Game ipo.
Ehe.
Labda tu utofauti labda tu Yanga tu wasumbue. Lakini kwa sababu bodi ya ligi tayari pale ndio wanaosimamia hii game, na wao kusema kwamba kujiuzuru hawezi akajiuzuru, basi lazima ameshaweka tu kwamba tarehe kadhaa ngoma itapigwa. Kwa bila shaka tu Yanga tu anatikisa tu kibiriti kuweza kuona je kwamba Simba atamua nini au bodi ya ligi itamua nini. Lakini hili swala tena bodi ya ligi ameshaamua. Mimi naamini kwamba muda ukiwadia watapeleka timu uwanjani. Tofauti na hivyo, najua sheria itasimamia zaidi, kwa sababu wanaweza kanyang'anywa pointi 3. Sasa naangalia mzigo wa nini, kushuka daraja kwa nini? Kwa hiyo lazima walete game na nini uwanjani.
Uhalisia pia ni kwamba wao wakishapanga bodi ya ligi kwamba mechi ipigwe au ipigwe tarehe hiyo 15 Juni, mechi itakuwepo. Wasipotokea ni kama Al Ahly. Wao bodi ya ligi walikama makosa waliyafanya mwanzo, walishayafanya. Kwamba waliingia katika mtego wa Simba, wao wakaahirisha. Simba hakuahirisha mechi. Ungejuaje kama wangekaza bodi ya ligi kwamba mechi ichezwe, Simba asingekuja? Kwa hiyo Simba angekuja labda. Kwa hiyo aliahirisha ni bodi ya ligi kwamba bwana mechi haipo. Na kama yeye ndo kairudisha, yeye hawezi kufanya makosa mara mbili. Na haya mambo ya kawaida, watu watasema sijui mpira wa Tanzania utachafuka. Al Ahly kule imetokea Misri mambo yanatokea kule nchi za Amerika ya Kusini, refa anapigwa hadi ngumi, watu wanaingia uwanjani, refa anakimbizwa, yanatokea. Kwa hiyo mambo yanatokea, na hii changamoto iliyotokea imeshatokea, hawezi kufanya makosa mara mbili kusema watawaacha. Kwa hiyo kitapigwa tarehe 15 Juni, wakae tayari wananchi kumkaba Elie Mpanzu.
Nimeshapiga stori na mashabiki wa Simba, nipiga stori na mashabiki wa Yanga, na acha nikukumbusha kwamba endelea kusubscribe channel yetu ya Malaika TV. Ulikuwa unaangalia kipindi chako bomba Cha kimichezo, nazungumzia shabiki mchambuzi. Mimi naitwa Maganga Junior Quality, washikaji siku hizi wananiita Pengo Mtawala. Alafu nyuma ya kamera sasa alikuwepo jamaa yetu anaitwa Jamal Paka. Asante sana, endelea kuangalia Malaika TV.